Yaani mama una surprise wewe. Umekuja saa ngapi jamani? Hata kuniambia? Kwani kuja kwa mwanangu mpaka niseme jamani? Nilikuwa napita pita zangu mjini nikaona acha nipitie hapa kwako. Ndo nishafika sasa. Ehe. Niambie. Mkwe wangu mzima yupo ndani ukaniitia nimsalimie au? Hayupo mama, kaenda kazini. Haya tena, mimi ndo mgeni wako hapa mpaka jioni. Kwa hiyo ufanye unavyofanya huko upike tule. Ah, mama bwana, nimemisi chakula chako. Utapika leo wewe. Njoo jikoni basi. We mtoto wewe, kwa kudeka ndo ushakuwa mke wa mtu hivyo, acha madeko, ndoa itakushinda. Mwanangu, mwambie basi mmeo anipeleke nyumbani. Haina shida mama, atakupeleka. Pole kwa usumbufu mkwe wangu jamani, nimekusumbua, umetoka kazini mwenyewe umechoka.
Hamna shida mama.
Vipi baba jamani, mbona kama umepungua afu unapoteza nuru? Mwanangu anakujali kweli, anakupa furaha.
Mama, kila kitu kipo sawa mama wangu.
Usiogope bwana, usiwe unaniita mama kivo. Kwani mimi nakuzaa jamani, unanionaje?
Mama, vipi, mbona upo huku? Cha ajabu nini sasa? Mbona unapiga makelele? Kwani wewe mtoto?
Mume wangu,
Mbona uko hivyo? Kulikoni? Kwa nini umwambie mama yako akatumie choo chetu wakati unajua kabisa mimi nipo chumbani?
Hapana kabisa, mimi sijamwambia. Mbona ana choo chake? Mama, unataka kumfanyia nini mume wangu? Wewe umeona nini? Kumbe ndo maana mume wangu hana raha muda wote humu ndani. Kila ukiwepo namuona kabisa mume wangu anakosa amani. Kumbe unamtaka mume wangu. Hebu shika adabu yako mtoto. Mimi naweza nikamtaka mume wako? Unanivunjia heshima. Nimekuona kabisa kwa macho yangu mawili. Sikutaki tena nyumbani kwangu, naomba uondoke.